الحمد لله الذي خلق الإنسان من ماء دافق الذي يخرج من بين الصلب والترائب، وإن الله على رجعه لقادر. واتقوا يوم تبلى السرائر لأن الله على قوة ولا ناصر. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، أوصيكم أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: إذ المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه. إخوة الإيمان، فأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها التوكل بالله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wajibu kukuhusieni nyinyi wenzangu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu kwa wenzenu japo aya moja. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qu anfusakum wa ahlikum nar, jiokoeni nyinyi na muokoe watu wenu pamoja na katika moto Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni wajibu wangu kukuhusieni katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwenye kufanya hivi, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema mwisho wake, inna lilmuttaqina mafaza, atakayemcha Mwenyezi Mungu huyu ndiye ambaye amefaulu kabisa. Ikhwata al-iman, ama maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika watu sasa hivi, wengi katika wanadamu tumekuwa hatuna tawakkal ila Allah, hatumtegemei Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana kwa kuacha tabia hii ya kumtegemea Mwenyezi Mungu tunaishi maisha ya tabu kabisa. Kila unayemgusa anakuambia sasa hivi maisha magumu. Na kwa nini maisha yasiyo magumu ili hali tunategemea vile ambavyo tunaamini vinatupa uwezo? Mwenye gari anaamini gari yake ndiyo kila kitu, inampeleka popote pale anapotaka. Mwenye nyumba anaamini nyumba yake ndiyo kila kitu, ataishi milele. Lakini mwenye pesa anasema mimi ninachokitaka naweza nikafanya kwa pesa zangu. Tunategemea vile vitu. Mwenye mama anasema mimi namtegemea mamangu kwa kila kitu. Mwenye baba anasema mimi namtegemea baba yangu, sina mwingine wa kumtegemea. Na ndio maana wale ambao tunaotegemea au vile ambavyo tunavyovitegemea ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kupitia hivi Mwenyezi Mungu anatupa mtihani ya kwamba hivyo si lolote, si chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na udhaifu wetu, kwa kuwa tunapenda kutegemea vitu ambavyo vina udhaifu ndani yake, kwa kuwa sisi hatupo tayari kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, alisema katika hadithi yake, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau nyinyi wanadamu mungelimtegemea Mwenyezi Mungu vile inavyopaswa hasa kumtegemea Mwenyezi Mungu, la razaqakum, Mwenyezi Mungu angeliwaruzuku nyinyi kama yarzuqu at-tayr, Kama vile wanavyoruzuku ndege, yaghdu khimasa. Angalia sifa yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoitoa, anasema asubuhi wanapotoka ndege matumbo yao hayana kitu, matupu kabisa, lakini wanaporudi jioni katika mabanda yao wameshiba. Jiulize, huyu ndege anafanya kazi gani? Ameajiriwa kampuni gani? Kasoma wapi? Ana ajira gani huyu? Lakini ndege anajua napotoka namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na hakosi. Na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anahusia ndani ya Qur'an, watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut, na mtegemeeni yule ambaye yupo hai daima hafi. Tumeacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapoiona imeajiriwa anaona hapa nimefika, anategemea kibarua chake, anategemea kazi yake. Kumbe hata huyo bosi wake muda mwingine anakuwa hana pesa za kumlipa. Huu ni udhaifu aliyekamilika Allah subhanahu wa ta'ala. Wama jazaa'u tawakkul, basi na tunapozungumziana kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ni yapi malipo yake? Katika sura Talaq Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea malipo ya mwenye kumtegemea yeye. Katika aya Allah anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemwogopa Mwenyezi Mungu basi atamjalia njia ya kumpa mafanikio kwa mtu mwenye sifa ya uchamungu. Kisha aya mbele akasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na atakayemtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu atamtosheleza mtu huyo na kila kitu. Inna Allaha balighu amri, Mwenyezi Mungu siku zote anakwenda na miadi yake, anakwenda sawa sawa, hapendishi. Ameshasema kama utamtegemea yeye kila kitu chake, basi Mwenyezi Mungu atakifanyia wepesi. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira, kwani Mwenyezi Mungu ameshajalia juu ya kila kitu makisio yake. Tunapupa ya kupata utukufu katika dunia, tunapupa ya kupata vyeo katika dunia, tunapupa ya kupata mali na mashamba, kutokana na nyoyo zetu hazina qanaa. Leo watu wanarogana kisa mali, leo watu wanaibiana kisa mali. Tawakkul katika nyoyo zetu imepotea, ndio maana yatusibu haya yatusibu. Ma asaba min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mwenyezi Mungu anasema hayakupateni mashaka mbalimbali isipokuwa nyinyi wenyewe hayo ndio mlioyatafuta, yanatokana na machumo ya mikono yenu. Ikhwata al-iman, tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo. Tuvitoa vitu vyetu thamani. Usione pesa yako ndio inayokutosheleza, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mfanyaji. Hata mtu katika kula mtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukapika kilo moja na usishibe ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka ushibe. Unaweza ukapika robo na ukasema mimi sishibi na Allah akataka ukashiba. Wa kutegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuwafundishe wake zetu, mama zetu, dada zetu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Waambie msinitegemee mimi, mimi ni kiumbe cha Allah, muda wowote anaweza Allah akanichukua. Je, utamtegemea nani baada ya mimi? Wakupaswa kutegemea muda wote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wake zako, hivi ndivyo walivyolelewa wake wa masahaba ridwanullahi alayhim. Angalia wake wa salafu salih wanapokuwa waume zao wanakwenda kutafuta riziki, wanamwambia ittaqillaha fina. Mke anamwambia mumewe, muogope Mwenyezi Mungu kutokana na sisi. Fa innana nasbir au naqdir, min atash wal ju'i fi dunya wala naqbir ala adhabi llahi yawm al-qiyamah. Mke anamuhusia mumewe, anamwambia, ewe mume wangu, nakuhusia huku unapokwenda kutafuta riziki, tafuta chumo la halali. Sisi tunaweza kusubiri duniani kutokana na njaa pamoja na kinywaji, lakini hatuwezi kuvumilia vishindo na ukali wa moto wa Jahannam yawm al-qiyama. Hawa wanawake walilelewa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na nani ya kutegemewa. Ya kutosha kibarua chako iwe ni sababu ya wewe kupata riziki, lakini kwa kumtegemea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuache maneno ya kusema mimi nategemea kibarua changu. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mtihani kibarua hicho dakika moja ikaondoka, ikawa ukajiuliza nasi nategemea nini? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie khair na baraka katika miji yetu, atujalie tumtegemee yeye, atuondoshie uzito katika mioyo yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين وتتائبين عده الله وأنتم بالموقنين بالإجابة. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. إخوة الإيمان، namalizia khutba yangu na aya moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetutaka tusipuuze utaji wake pamoja na maamrisho yake, na endapo tutafanya hivyo yatusibu haya ambayo yanayotusibu. Allah anasema, waman ya'rid an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na yule ambaye atakayepuuza utaji Allah Subhanahu wa Ta'ala akategemea vingine visipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo ataishi maisha ya dhiki hapa duniani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua ilhali yeye ni kipofu. Qala, atasema rabbi limahshartani a'ma, Mola wangu kwa nini umenifufua mimi kipofu? Waqad kuntu basira, ili hali duniani nilikuwa na uoni wangu. Qala kadhalika, Mwenyezi Mungu atamwambia atatka ayatuna fanasitaha, wewe ulisahau aya zetu, uliwategemea wengine. Kadhalika alyawma tunsa, na sisi leo tunakusahau, tunawaangalia wengine waliokuwa wanatupenda. Hivyo tumtegemeeni Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu yote, na Allah atatufanyia wepesi katika mambo yetu hayo. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذو النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعزة الباقين. اللهم واصلح ولاة المسلمين، خصوصا من حكم الجبار، ووفقه للعدل، وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والدرب والحرب قطع والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها ما بطن، من بلدنا هذا خاصة، ومن قريتنا هذا خاصة، من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام، والزائرين قبر نبيك محمد بالرسول عليه الصلاة والسلام، وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين المسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.